Habaswein hoye! Habaswein hoye! Mheshimiwa Rais, umesimama na sisi kidete, na hata sisi tunakuhakikishia kwamba tutakuwa na wewe bega kwa bega, hali na mali, na kura pia utapata kwa wingi. Umesema pia watu wa Wajir wakuzoee na kuhakikishia kwamba watu wa Habaswein, Mheshimiwa Rais, walikuwa na wewe nikipeperusha bendera wako hapa kwa njia ya tikiti ya PDR, walikujenga vizuri hapa. Ni sawa, ni sawa. Mwaka wa 2022 pia vile vile walikuwa wazuri pia, wa kwanza wanawakutangulia. Kwa vile sasa uko na ikulu kidogo, kidogo, ikulu mdogo hapo Wajir, natamani kuwa utakuwa ukirudi ukiregea mara mingi na tutakuzoea zaidi. Kwa hivyo tunasema harambee, harambee Ruto, asanteni sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tosha, tosha. Your Excellency, mengi yamesemwa. Sisi yetu ni kukushukuru. Wakati tumekuja hapa, umetupromise utatoa vetting, ushatoa. Umetuambia utajenga barabara, ushajenga. Umetuambia utaleta stima, ushafanya. Umetuambia utaleta walimu, ushafanya. Sasa hakuna ile tutakuuliza kwa ajili tayari unajua ni nini imebaki na nini itafanyika. So yetu ni kukushukuru na tunasema kwa niaba ya watu ya hii region yote asante. Juzi tulikuwa tumekaa Wajir na team fulani, tukasema ile umesema kwa stadium wakati wa economic forum ni nini imebaki, na nikawauliza kwanza, kuna mtu alimwendea akamkumbusha na hakuna, na tukaona you have already implemented 85% of what we said there. So tunakushukuru, tunasema asante. Vile vile watu wanajua siasa hii ya chini iko na vitu zake. Kuna mzee anaitwa Elo, na hii lazima niseme nikiwa Habaswein. Huyu mzee, wacha nikwambie, wakati wa campaign wale wanasiasa wanajisikianga wao ndio wakubwa, walikuwa upande ile ingine. Huyu mzee alikuwa na sisi. Mimi ile kitu naomba hapa kama kijana yako ni uende na hii mzee, na ukienda na huyu mzee hapo mbele, ile siasa sisi tunafanya, na niseme ile siasa mimi nitafanya itanirahisishia. Asanteni sana, tumeshukuru. Your Excellency, we must say thank you and thank you because we are a region that feels we are ahead of the other Kenya in terms of the works going on because of you. Hii ingine yote tutasikizana hapo mbele, na nimeshukuru sana.
Asante. PS Ahmed, dakika moja, PS Umi 1 minute, alafu MCA.
Reer Habaswein hoye! Reer Habaswein hoye! Ade masajida yoya! Yoya! Haya. Haya. Sikizeni. Rais William Ruto amefanyia Northern Kenya kazi mingi. Hiyo ni kweli ama si kweli? Kama ni kweli, kwa ishara dhati ya kutuonyesha kuwa pia mulifurahia, mnionyeshe vidole mbili. Nikisema Rais William Ruto, mnasema tutam. Rais William Ruto, Rais William Ruto, Rais Ruto. Your Excellency, bila shaka mambo ya barabara umeaddress, mambo ya barabara umeaddress, mambo ya maji umeaddress, mambo ya mashule umeaddress, umejenga stadium kubwa ya 10,000 people hapo Wajir town. Yetu ni kukushukuru kabisa.
Kuna kitu moja tu ambaye wakati wa jukwaa la usalama tuliambiwa nikiwa na CS Interior. Moja ni kwamba watu wa Masajira wameomba sub county mpya. Na upande hii nakumbuka watu ya Dada Jabula pia wameomba sub county mpya, na tumesikiza hiyo, tutadiscuss hapo mbele. Kwa hivyo tukikaribisha PS mwenzangu, yetu ni kukumbusha nyinyi kwamba Rais Ruto, Rais Ruto, Mungu awabariki. Asanteni.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Reer Habaswein ma fiican tihiin? Your Excellency, karibu Habaswein, the land of milk and honey. Your Excellency, 2022 ulikuja hapa ukaomba kura na tulikupigia kura to the man. Na hapa tunataka kukushukuru as a county government, umetupatia PSs wawili. Kwanza tunashukuru. Ya pili, Your Excellency, ni kukuambia ya kuwa hapa ukirudi, this is your Sugoi. Hapa ni bedroom yako. Rudi tena na tena na tena, na hao watu wote ni wako. Gacmaha tusa, faraha tusa. Mambo ni may maqasheen maamooyinka aawaya aaw alalaaska William Ruto ma dooranaynaa? Ma dooranaynaa? Ma ku soo celinaynaa? Qof kale meeshanayto kama aqaano. Madaxweyne hadduu yahay waa hal, waa William Samoei Ruto. Shaqadu noo qabanayso maad arkin jidkanayto oo Madoogaasha ilaa Habasweyne ilaa Samatar wuu soo socdaa, ma fahanteen? Hadda maanta nal buu noo soo sii daayay. Meeshaan ku maqneen nal buu soo sii daayay. Nalkana Madoogaashe, Wajir West, Habasweynadan ilaa Isiolo buu nuurini. So waxaad ogaataa ninkan niyaduu niga haya, vettingku niga bixiye. Waxaan dhahaynaa karibu, Your Excellency.
Salaamu calaykum. Gacmaha isku salaamina Habasweyne. Salaamu calaykum. Mheshimiwa Rais, msoo dhaweyne. Mheshimiwa Rais, karibu sana Habaswein. Na tena na tena na tena. Mimi nina furaha kwa sababu Mheshimiwa Rais, hapa ndo nyumbani. Mi natoka Wajir, lakini this is home. I'm very happy there is a lot of development projects going on here. That shows haujatu. Mumenimiss. Mumenimiss. Hiyo ni baadaye. Tutaongea baadaye nyuma ya tent. Mheshimiwa Rais, tunashukuru wewe sana kwa sababu Wajir is the only county that we have two PS. We say asante sana. Wajir again is the only county that we are represented in the national government. You've also given us Waziri, Mheshimiwa Adan Barre Duale. Na nataka kukuambia leo, kama hujui watu hawajakwambia, kama uko na rafiki mmoja that anaunganisha watu, anatuleta pamoja. Hata mimi, Your Excellency, unajua nilikuwa on the other side. Hawa watu wote apart from Umi na Sene na Barre na Duale, hao ndio walikufa na wewe. Sisi wote tulikuwa Azimio, si ndio? Na Mheshimiwa Rais, siasa ni msimamo tu, lakini sasa kila mtu sasa, I'm very happy tuko na wewe na tunakusupport kwa sababu kama kuna jambo moja umefanya, jamii ya Wasomali, Somali sharafteenu kor u qaaday, soo maaha? Soo kor uma qaadin? Soo cadow nagama tiirinin? Soo uma hiilinayno? Intaan u hiilinayno bal gacantana tusa. Mheshimiwa, hiyo translation utapewa. Nasema asante, asante, karibu Wajir, tuko na wewe.
Allocation na anafanya kazi mzuri, mpigeni makofi. Sasa tuko na MCA wetu hapa. Wapi huyo mjamaa? MCA asimame.
Sasa nione kwa ishara ya mkono tutam ya Rais Ruto, tutam, tutam, tutam. Mheshimiwa Rais, Miaka 3 iliyopita tulikuwa nayo hapa katika uwanja wa hapa Habaswein tukiwa tunaomba kura kwa chama cha UDA. Kwa amri ya Mungu, hii constituency na hii ward ya Habaswein mimi na represent iliamua ikakupigia kura na tukapata ma MCAs 5 out of 7. Ningefurahi kukuambia ya kwamba nimeambatana na wenzangu waheshimiwa MCAs. Tuko na MCA wa DIF ako na sisi hapa, amefanya mobilization. Tuko na MCA Burder Abdulrashid Tajiri yuko hapa. MCA wa Dadajabula Sahal Mogo yuko pale wa ODM. MCA Amina Ibrahim wa UDA yuko hapa. MCA Fatuma File wa Ford Kenya pia yuko hapa. MCA Abdikadir Dubo wa Ford Kenya wa Lagbogol pia yuko hapa. Na mwenzangu jirani Mema Mahfudha kutoka Wajir West wa ODM pia yuko hapa. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi niko na maneno mawili tu. Ya kwanza, wakati tulikuwa tunakuja kwako kupigia kura na kusupport chama hii, tulikuwa na mzee ambaye ametuelekeza. Mzee Senator Olo ni mzee wa hapa nyumbani. Hao watu wote wanawaelewa. It is really, really embarrassing for Senator Olo to be out of your government. Mheshimiwa Rais, ni maombi yangu vile Mheshimiwa Kolosh alisema huyu mzee ataturahisishia maneno mingi sana katika kaunti ya Wajir na tunamtegemea. Please muhakikishe amefika mahali. Ya pili, Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa mwanafunzi wa university na wewe ukiwa waziri wa kilimo mwaka wa 2008, kupitia kwa MP wetu Senator Olo by then ulikuja hapa ukasaidia watu wa ukulima wa hapa Habaswein Town. Saa hizi hiyo imekufa, tunataka mto ya Sonyiro na Lorianso ambayo iko na maji mingi, tupewe mega dams ifanye irrigation ya kutosha. Ya mwisho, ngojeni tusikize, ngojeni ya mwisho. Mheshimiwa Rais, kupitia kwa governor through the COG, when you came for the Pastoral Leadership Summit, I whispered to you about the Habaswein Level 4 Hospital, and you requested the governor to pass you the message to pate highly specialized equipment. This facility is serving the neighboring Wajir West, it's serving Lagdera, it's serving Isiolo, and it's serving Wajir South. Tunataka expansion utusaidie through the universal health coverage. Asante. Mara ya mwisho, Mheshimiwa Rais amerudi, tunasema two term, two term. Tuone kwa mkono. Asante Mheshimiwa Rais.
Ni yale Kalosh alisema, Your Excellency. You have done so many things, but kuna mzee wetu mmoja amesahauliwa, Senator Olo. Enda na yeye kwa helicopter yako. Thank you so much. Asanteni sana.
Mnasema ni mpange? Eh? Haya, basi nitapangana na yeye. Niko na PS Bwana Mueke, tumpigie makofi. PS wangu wa livestock yuko hapa na mambo ya kilimo.